Kadhalika Kalebo Mashaka. Nikianzia kwako Jerwin, namna ambavyo unatazama mchezo huu, of course wanakimbizana, Yanga anakwenda mchezo wa 21 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini si tu mchezo wa 21, kinachotazamwa zaidi ni kuvuna alama tatu, iwe jua iwe mvua. Miongoni mwa viwanja vigumu sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni uwanja wa Lake Tanganyika, maarufu sana. Ukiondoka ni goli moja, ukiondoka na ushindi ni goli moja. Hivi hivi unaweza ukajikuta mambo yakawa yameharibika.
Ya kweli sahihi. Mashujaa wanakuwa wagumu wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani Lake Tanganyika. Mara kadhaa wamekuwa wakifanya vizuri, lakini msimu huu hawajaweka rekodi ya kushinda mechi nyingi wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani Lake Tanganyika, tofauti na msimu ambao ulimalizika 2023 2024. Lakini ni mechi ambayo zinafuatana kwa Mashujaa, lakini kwa Young Africans kidogo wamepata wasaa wa kupumzika kidogo. Mashujaa walitoka kucheza mechi yao dhidi ya Pamba, walipata ushindi. Then Jumapili wanaenda kucheza dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ngumu ambayo nikitazama Young Africans inamlazima apate matokeo ya alama tatu muhimu, kwa sababu Yanga kilichobaki sasa hivi ni ashinde mechi zake bila kuangalia mpinzani wake anafanya nini, ambaye ni Simba pamoja na Azam. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga anatakiwa asidondoshe alama yoyote, hata alama moja akidondosha inakuwa ni mbaya kwake, sababu mpinzani wake ambaye ni Simba tayari anaonekana viporo vyake namna ambavyo anavicheza tayari ameanza kuokota alama tatu muhimu. Kwa hiyo ni mechi ambayo Young Africans inabidi wacheze do or die, wapate alama tatu muhimu. Huwa ni mechi ngumu sana kwa Young Africans wakiwa ugenini, japokuwa mechi ambayo Yanga wamepoteza wakiwa ugenini ni mechi moja dhidi, hawajapoteza mechi wakiwa ugenini. Utanikumbusha Young Africans wametoa sare michezo miwili, wametoa sare michezo, yes, walipoteza dhidi ya Tabora, wakafungwa dhidi ya Azam. Kuna mechi ambayo walikuwa ugenini. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa mechi za ugenini Young Africans amekuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo mechi nyingine pia kwa Mashujaa kwenye msimamo, Mashujaa hapo nafasi ya 7, wana alama 23. Alama 23, kuna timu ambazo zinaweza zikazifikisha hizo alama ambazo wapo nazo. Hii leo tunazungumza JKT ameshinda. Ukitazama pia namna ambavyo wanacheza Namungo, namna ambavyo wanacheza Prison, japokuwa ndio hivyo wanajitafuta, Coastal Union. Kwa hiyo Mashujaa pia atakuwa analazimika kupata matokeo ya alama tatu muhimu, lakini siamini hilo. Lakini Young Africans inabidi ajipange ipasavyo. Mechi aliyotoka kucheza ya juzi kati hakucheza vizuri dhidi ya Singida Black Stars, japokuwa alishinda goli 2-1, lakini kuna madhaifu kadhaa niliyaona. Moja ni kwenye eneo la goalkeeping, kwa maana ya Diarra amekuwa na makosa mengi ya kujirudia ambayo yanaigharimu timu. Hata defense ya Young Africans, nilikuwa nazungumza Young Africans namna ambavyo wanacheza msimu huu ni kama Manchester City. Manchester City wamechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Mara 4 mfululizo humo kuna kombe la UEFA Champions League. Sawa na Young Africans. Wachezaji wale ambao wanacheza kwa asilimia kubwa, kwa asilimia 90 ni wale ambao wamebeba mataji mara 3 mfululizo. Kwa hiyo unakuta kwenye safu ya ulinzi wachezaji ni wale wale ambao wanajirudia. Dickson Job, Ibrahim Bacca. Ikifanyika substitution utamwona ameingia Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye maeneo ya center back, lakini hata kwenye eneo la pembeni baada ya kuumia kwa Siatora yao tumeona maingizo mapya. Kibabage ameingia, Shadrack Boka pia kuna muda unamuona, lakini bado Kibwana Shomari pia unamuona. Kwa hiyo kwenye defense ya Yanga kuna makosa ya individual, yaani kuna makosa ambayo ya mchezaji mmoja mmoja yanaigharimu Young Africans. Lakini kwenye eneo la kiungo pia wanahitaji kuongeza nguvu. Ukimtoa Khalid Aucho unaona Young Africans namna ambavyo wana struggle. Unazungumza Sure Boy, umri umetembea, lakini kasi yake ile uweze ukaiona uwanjani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Young Africans anatakiwa kuvifanya kwa hizi mechi zilizobaki. Kitu cha msingi ni asidondoshe alama yoyote, labda aokote alama tatu muhimu kama anahitaji kutetea ubingwa wake wa ligi kuu soka Tanzania bara aliochukua msimu uliopita 2023 2024.
Onekani kabisa.
Ya, kuna wachezaji ambao hawaonekani na hata kama wanaonekana hawapati nafasi ya kucheza isipokuwa kuna kuwepo na repetition ya wachezaji kucheza. Tazama Maxi Mpia Nzengeli ametoka katika majeruhi anafika anacheza moja kwa moja, wakati kuna wachezaji ambao hawana injury wapo wana train na team kambini, lakini pia wanasafiri na timu hawachezi.
Bwana harusi anatoka kwenye shughuli anaingia.
So yeah, na ukiangalia aina ya timu ambayo anaenda kucheza nayo Mashujaa ni timu ambayo iko very technical kwenye kujilinda sana.
Angalia michezo ambayo Mashujaa amecheza na timu kubwa kuanzia Simba, Azam na Young Africans wenyewe. Ni timu ambayo inakuachia ucheze mpira ujuavyo. Wao Mwalimu Mohamed Baresi kuna namna ameitengeneza timu, wana safu of course ya ngumu ya ulinzi ambayo inaongozwa na Bwana Ame, huyo Ame ambaye amekuwa akicheza hata katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. So unapoiangalia Young Africans wanakosa ile second selection ya nyota ambao kama mchezo ukiwa mgumu unaweza kaingia akafanya kitu. Kwa sababu angalia katika eneo la ushambuliaji wanaocheza nyewe wanajulikana. Muda mwingine hata kuna nyakati nilikuwa najiuliza Chama kwenda Young Africans ni kama usajili wake kuna kaushabiki fulani hivi kalitumika, kwa sababu kuna mechi nyingine unamuona kabisa hizi ni mechi ambazo Chama anaweza kaingia na akawasaidia Young Africans wakapata matokeo, lakini matokeo yake wanamchezesha hata bwana harusi ambaye bado ana nani, japo hatukatai wasimchezeshe. Wanashindwa hata kubalance team kuwapa nafasi wachezaji wote wacheze. Angalia katika eneo la kulia na kushoto, fullbacks. Mara baada ya Israel Patrick Mwenda, angalia Kibwana Shomari amekuwa ni wa in and out, wakati huo hana injury. Kwa hiyo nafikiri Young Africans kuelekea mchezo dhidi ya Mashujaa, kitu pekee ambacho wanahitaji kukirekebisha zaidi, ukiachilia mbali kwa timu ambayo inaweza ikacheza mpira na ikadominate, ikacheza soka safi, kitu pekee ambacho wanahitaji wabadilike, matumizi ya nafasi ambazo wanazitengeneza, lakini pia kuwepo na rotation kwa baadhi ya namba ambazo zimekuwa zikicheza muda mrefu. Tazama, nimeanza kuona kidogo kwa upande wa Khalid Aucho. Khalid Aucho ukiangalia katika mechi za hivi karibuni amekuwa hamalizi mchezo moja kwa moja, anafanya rotation, anaingia Duke Abuya katika eneo la katikati. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu. Sitarajii kuziona goli 5 wala 4 katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Mashujaa, kwa sababu tunajua Mashujaa akiwa katika uwanja wake wa nyumbani Lake Tanganyika ni timu ya aina gani, licha ya kwamba Young Africans alivyotua Kigoma amepokelewa na mashabiki wengi hadi wanajiuliza, maana Mashujaa hawana mashabiki. Nafikiri hiki ni kitu ambacho tumezoea kukiona kwa timu zote mbili, Simba na Yanga, wanapokuwa wameenda katika ardhi za ugenini waga wanajikuta kama hapo nyumbani, kwa sababu ni timu ambazo zimekuwa na fan base kubwa sana. Kwa hiyo mchezo wa Young Africans dhidi ya Mashujaa sizioni goli kuanzia 5, isipokuwa Young Africans anaweza kashinda, lakini pia Mashujaa anaweza kashinda. Itategemeana ni nani ambaye atakuwa ameingia na mipango mikakati mizuri kukabiliana na mwenzake, kwa sababu tumekuwa tukiona mechi zao ambavyo wakikutana na Young Africans dhidi ya Mashujaa zimekuwa zikiwa namna gani. Kumekuwa na mambo mengi nje ya uwanja, lakini mwisho wa siku dakika 90 zinakuja kuamua ni nani ambaye ataondoka na alama 3 au alama 2 katika mchezo husika.
Ya wanajelajela Tanzania.
Ukiangalia table ya magolikipa ambao
Au ni mechi ngapi ambazo yani zimeshapita free?
ya ukiangalia idadi ya mechi, of course amecheza mechi ndogo kuliko anayeongoza kwenye upande wa clean sheet. Uhalisia ni kwamba Musa Pimpin Kamara wa Simba anaongoza msimamo wa clean sheet akiwa na clean sheet zisizopungua 15. Wakati huo Diarra yana yupo nafasi ya tatu kama sijakosea, ana clean sheet 9 akifuatiwa na golikipa wa Azam ambaye ni Mohamed Mustafa mwenye clean sheet 9. Nafasi ya pili ipo kama sio Yona Amos, kuna golikipa hapa katikati yupo, jina limenitoka kidogo. Na hicho hata tukisema kwamba tuweke idadi ya mechi ambazo Djigui Diarra amezicheza, pengine kama angekuwa hajaruhusu magoli nafikiri ni hazifiki mechi 15. Sidhani kama zinafika mechi 15. So niende kuzungumzia mchezo wenyewe kati ya Young Africans dhidi ya Mashujaa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nikikaa nikitafakari huwa najiuliza maswali na najikuta nakosa majibu. Najua miongoni mwa kitu ambacho Young Africans naweza nikasema kimechangia kuangusha alama katika michezo kadhaa ambayo wamepoteza. Mchezo dhidi ya Tabora United ambao walifungwa goli 3-1, lakini pia mchezo dhidi ya Azam ambao walifungwa goli 1, na mchezo dhidi ya JKT ambao walitoa suluhu katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Ni miongoni mwa vitu ambavyo nimekuwa nikivizungumza, ukiacha mbali na Young Africans ku create chance nyingi na kushindwa kuzitumia kadri ya jinsi walivyozitengeneza, ni baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakijirudia. Tatizo ambalo naliona pia naendelea kuitafuna Tabora United, tutaizungumzia hapo baadaye. Ukiangalia kikosi cha Young Africans mpaka sasa hivi, mimi hapa binafsi kuniambia kikosi kitakachoanza dhidi ya Mashujaa, katika wachezaji ambao naweza nikawataja, si ajabu kwa kuta wale wale ambao nimewataja ndo wakaanza, au kwa kuta wachezaji wawili au mmoja Au watatu ndo hawajaanza katika kikosi cha Young Africans. Naiona Young Africans wasipobadilika system ya uchezaji, lakini pia na rotation kwa baadhi ya nyota au kwa baadhi ya namba ambazo tumekuwa tukiziona zikicheza muda mrefu, na tushuhudie, tutegemee kuona anguko kubwa, kubwa sana kwa Young Africans kwa sababu wachezaji ni binadamu, na Young Africans ukiangalia pale kuna wachezaji ambao wapo wanacheza katika maeneo tofauti tofauti. Huwa nakaa najiuliza, kuna mtu kama Sure Boy, ukiachana na Jackie kwenda, lakini bado kuna kitu ambacho anacho. Kuna mtu kama Jonas Gerard Mkude.
Ambayo amepoteza alama tatu muhimu. Alikuja Namungo uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, kafungwa Namungo goli 2-1. Kasafiri akaenda Mbeya kucheza na alienda kucheza Kagera, katoa sare dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia alishinda.
Na Kagera alishinda 2-1.
Yes, alishinda. Baada ya hapo game ya leo pia ameenda kucheza game yake dhidi ya Prison, katoa sare. Lakini baada ya kutoka Kagera alikuja kucheza na Ken Gold akatoa sare ya 1-1. Kwa hiyo yes, sare zimekuwa nyingi, lakini kwa idadi ya haraka haraka mechi 4 kama mechi 5 ambazo Tabora amezicheza, kashinda michezo miwili, kadraw michezo mitatu. Kwa hiyo ni performance ambayo ukiangalia inamfavor Tabora United kwa sababu tayari ameshamaliza jukumu lake mama ambalo ni kubaki ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao 2025 2026. Yupo kwenye nafasi nzuri, nafasi ya 5, ana alama 34 mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Hamna timu yoyote ambayo ina uwezo wa kumfikia Tabora United kwa hivi sasa. Ilikuwa na hesabu timu ambayo inamfuata Tabora, kwa maana kutoka Tabora ile nafasi ya 6 anaizidi alama 8. Yaani anayefuata chini ya Tabora ana alama 23. Tabora ana alama 34. Kwa haraka haraka ni alama 8 anazidiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiangalia ukakaa chini ukaangalia na uwezo wa Tabora United, ana misimu miwili ligi kuu soka Tanzania bara, ni improvement kubwa ambayo ameifanya, japokuwa sare zimekuwa nyingi, lakini kuna muda lazima ucheze kiufundi zaidi. Anachokifanya Tabora, anacheza kiufundi zaidi. Nilikuwa nazungumza timu zetu hizi ambazo zipo kwenye mzani wa Tabora United na Namungo Mashujaa, zikienda ugenini huwa zinapambana kupata alama moja muhimu. Na ukihesabu mechi ambazo Tabora amecheza ugenini zote ambazo nimezitaja, kashinda dhidi ya Kagera, katoa sare leo dhidi ya Prison. Kwa hiyo hamna mechi ambayo amedondosha alama Tabora United, alama tatu.